Ushuhudiaji au injili ya mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia makazi kwa makazi, kwa maana kwamba utaweza kuwakuta watu wapo mama ntilie wako wanapika, au unaweza kukuta watu wa ujenzi wanaendelea na ujenzi, nao pia unawafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Napeleka injili hapo. Tutakuwa na zoezi hilo. Kuna changamoto ambayo tunaifahamu, changamoto ya msiba, na baadhi ya watu wamekuja na pendekezo ya kwamba walitamani tungeenda kwa hapa watu, tungeenda kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hilo tumeliweka sawa na muwe na amani kabisa. Kwa sasa hivi tutaendelea na zoezi hili. Wapo wawakilishi ambao wataenda huko kutuwakilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa likae katika mkao huu na muwe na amani kabisa ya kwamba zoezi hili la uinjilisti litaendelea. Wakati huo wapo wawakilishi ambao hao watakwenda kutuwakilisha huko.
Hello, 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 hello. Ikiwa ni day 2 ya Transformative Outreach Mission 2024. Yes, tukiwa na katibu wetu mzuri kabisa, katibu wa main campus pamoja na Mazimbu. Bwana asifiwe katibu.
Amen.
Unajisikiaje katibu?
Mimi niko salama kabisa.
Uko kabisa fresh.
Niko mjarabu.
Yes, ikiwa ni day 2 ya Transformative Outreach Mission na ni siku ya kwanza pia ya huduma ya mlango kwa mlango. Wewe unaionaje hii siku?
Mambo yanakwenda vizuri kama lilivyo jina lenyewe Transformative. Watu wako transformated na watu wanakwenda punctual, kwa maana ya kwamba watu wanakwenda na wakati, na tunachokiamini kwamba tunakwenda kumwona Bwana katika siku yetu ya kwanza.
Yes, wow. Ikiwa ni day 2 na katibu anasema kwamba wanamuona Mungu, nasi pia tunasema kweli Mungu yuko mahali hapa. Katibu bana, kuna changamoto yote ambayo labda imekufaa ila imetokea labda ambayo inaonekana labda ambayo ipo kwa namna moja au nyingine?
Labda kwa siku ya leo changamoto ipo kwa maana ya eneo hili kuna msiba, na kama unavyojua maeneo ya vijijini kunapokuwa na msiba wananchi wote wanahusika kwa ajili ya shughuli hizo za mazishi na kadhalika, lakini sio changamoto kubwa kwa maana kazi ya Mungu haiwezi kaendelea, kwa sababu Biblia yenyewe inasema waache wafu wazikane wenyewe. Lakini tunachokiamini kwamba mambo yote yataenda vizuri na ifikapo saa 6 tutarejea mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine, na mkutano saa 9 kamili utaendelea kama kawaida.
Yes, bila kusahau tuko kwenye nini? Kwenye call.
Bila shaka siku ya leo tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Yes, katibu anasema siku ya leo tunamtaka Bwana na nguvu zake. Yeah. Ikiwa ni naelekea kwa kijana mwingine ambaye ni mwalimu mzuri kabisa wa maandiko hapa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Jacob.
Yes, ni mwana UPSF mzuri kabisa.
Ni mwana UPSF ndio. Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Ikiwa ni day 2, sema 2.
2.
Tunaenda kwenye huduma ya mlango kwa mlango. Wewe umejipangaje?
Nimejipanga vizuri, simbi zipo za kutosha, Roho Mtakatifu amejaa, hivyo tunaotaka tumuone Bwana.
Yes, tunataka tumuone Bwana.
Yeah.
Wow, nafikiri ni mwalimu na ni kiongozi wa grupu pia.
Yeah, ni mwalimu na ni kiongozi wa grupu.
Wow, hongera sana na kutakia kazi njema.
Haya, asante na wewe pia.
Yes, wow, huyo ni mmoja kati ya watu ambao wamechimba sana neno, na tukiingia ndani tunaelekea kwa vijana ikiwa ni huduma ya mlango kwa mlango. Yes, nimekutana na mwenyekiti hapa. Bwana asifiwe mwenyekiti.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Ni mara ya pili nakutana na wewe.
Ndiyo kabisa.
Na this one is amazing outreach.
Ndiyo.
Na ikiwa ni transformative Transformative 2024.
Outreach Mission. Outreach Mission.
Mwenyekiti bana, na ni siku ya pili hii na tunaelekea kwenye huduma ya mlango kwa mlango. Wewe nafikiri ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana kwenye ile swala la huduma kwa mlango.
Kabisa ni mdau mkubwa na namshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema kwa wakati ambao tulifika hapa, tulipofika SUA, tumekuwa ni miongoni mwa watu ambao tumetumika kwenye outreach missions, kwenye huduma hii ya mlango kwa mlango, na ni kweli ni huduma nzuri mno. Kati ya huduma ambayo ina ufanisi mkubwa wa Injili ni huduma ya mlango kwa mlango.
Ndiyo mwenyekiti. Kwa hiyo kuna wale vijana kama mimi vile tunaogopa kwenda kwenye huduma ya mlango kwa mlango, tunaogopa nitasema nini? Wewe unawaambiaje?
Kitu cha kwanza ninachowaambia kwamba kazi wanaoifanya sio ya kwao. Hii ni kazi ya Mungu na wao wanatumiwa na Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho inatakiwa wajue tu ni kwamba wao wanaenda kama vyombo. Kwa hiyo wanatumiwa na Mungu kufanya mambo makubwa, kufanya vitu ambavyo kwa akili zao hawajawahi kufanya, kuyaona mambo ambayo kwa macho yao hawajawahi kuyaona. Kwa Kwa hiyo ni wao tu kujiandaa na kuwa tayari kuwafikia watu na Mungu anaenda kuwatumia kama vile alivyokusudia.
Kwa hiyo wasiogope wala wasifadhaike.
Ya, kabisa kabisa. Yaani waondoe hofu kabisa wala wasiwe na mashaka na Mungu atakuwa mwaminifu kwetu.
Yes, mwenyekiti anawaambia wale vijana waoga kwamba wasiogope wala wasifadhaike. Nyuma ya kamera ni IP Magera, tunaendelea. Asante sana mwenyekiti, nikutakie majukumu mema. Yes, wow. Nikipita pita nikienda mbali zaidi nakutana na wazini hapa wa fellowship. Bwana asifiwe wazini.
Amina.
Mwazini mmoja anaogopa. Naomba tusogee hapa kidogo, tusogee hapa kidogo. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Valeriani Kuziwa.
Ehe.
Naitwa Miss Miriam.
Yes, nafikiri ni day 2 au sio? Na ni Transformative Outreach Mission. Tuko Iringa hapa, Iringa kama unavyoona milima nini nini. Nyie mnajisikiaje kuwepo Iringa?
Binafsi najisikia vizuri, najisikia amani, najisikia kufarijika.
Kwa kweli najisikia furaha sana kurudi Iringa kwa mara yangu ya pili toka mwaka 2021 na leo nimerudi tena, nina furaha sana zaidi, nafurahi kuja kumhubiri Kristo.
Wow, mmoja hapa ameshawahi kuja, mwingine.
Mimi nafurahi kwa sababu ni mara yangu pia ya kwanza. Waga napitaga tu, lakini leo nimefika, nimekaa. Kwa hiyo nafurahi sana.
Wow, okay, tumeshamaliza, umefika. Okay, this is a Transformative Outreach Mission 2024. Unaionaje hii outreach kama mwazini wa fellowship yetu?
Hii outreach ni outreach ya kipekee na ni outreach ambayo kwa mara ya kwanza tu, japo tupo siku ya pili, lakini tumeona kama vile tumeshakaa siku tatu. Kwa hiyo kuna namna hii outreach inaenda tofauti na outreach nyingine. Kwa hiyo Mungu yupo pamoja nasi na tunaamini tutafanya vizuri na Mungu atazidi kutupigania.
Wow. Mwazini wa pili hapa.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pili ambayo kwa kweli mambo ni mengi, ila mambo ni mengi mazuri. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Wow. Jamani, niwatakieni huduma njema ya mlango kwa mlango. Yes, wow. Hawa ni wazini wa UPSF. Kwa ukiona hapa hizi ni hela tu zinatembea. IP Magera tuzetu ikiwa ni huduma ya mlango kwa mlango inaendelea, watu wakiwa wanajipa.
Shalom ndugu mpendwa mtazamaji wa UPSF TV. Hapa leo ni siku nyingine, siku nzuri kabisa ambayo Mungu ametupa kuwepo tena. Hapa tukiwa tunaendelea na ile huduma ya kuhubiri Injili. Na leo tupo katika ile huduma ya mlango kwa mlango, yani uinjilisti wa mlango kwa mlango. Na hapa tupo mashambani, yani hata mashambani pia tunafika. Na tuko na watumishi wa Mungu ambao wanaendelea kutangaza Injili na kuambia watu kwa habari ya upendo wa Mungu hata pia mashambani. Na ninaungana na mwenzangu ambaye yuko upande mwingine kukuletea taarifa kem kem na matukio yote yanaendelea katika 2024 Outreach Mission. Karibu sana, naomba uendelee kuwa pamoja nasi.
Asante sana mwenzangu Kawishe kwa kunikaribisha na kuendelea na kazi hii. Tunaendelea na huduma yetu chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji. Tunaendelea kuhubiri neno la Bwana. Kama tunavyoona wenzetu walioko maeneo haya wanaendelea na kazi hiyo. Tunamshukuru Bwana kwa sababu anaendelea kutusaidia na tunamuona akisaidia watu kufanya kazi yake kama inavyofanyika. Tukiwa na mwenzetu mmojawapo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna wakati tunaendelea na huduma yetu tunaoifanya ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, chocho kwa chocho. Ni changamoto gani mnaziona maeneo haya wakati mnatembea kuendelea na huduma hii mnaoifanya?
Kwa kweli changamoto ambayo tunakutana nayo, sema watu wameshika sana dini. Na sisi ili kuiepuka hiyo changamoto tunakuwa tumebezi sana kuzungumzia kumuhusu Yesu. Kwa mtu ukimwendea pale ukamwambia habari za Yesu au ukampelekea injili ama habari njema za ufalme wa mbinguni, mtu anakwambia mimi nina dini yangu, ama mimi, hasa wengi huku ni Waroma, anakwambia mimi ni Mroma. Ili kuishinda hiyo changamoto, nasema sisi hatujaja hapa kwa ajili ya kuleta dini ama kutangaza dini, lakini kilichotuleta hapa sisi ni kumtangaza Yesu. Mojawapo kati ya changamoto ambayo tunakutana nayo.
Sawa, kama mnavyoendelea na hii huduma mnavyoifanya, mtu akikupa changamoto kama hiyo, ni neno gani hasa la kwenye Biblia unalolitumia ili kumuelekeza kwamba ni unatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi ili kumjua Mungu? Kwa sababu swala la dini kweli lipo na maeneo mengi lipo, lakini sasa njia ya kufanya mtu aweze kujua kwamba hii huku ndo sahihi, huku sio sahihi.
Kwa kweli kitabu ninachopenda sana kukizungumzia au kukitumia ni kutoka kwenye ile Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Ukisoma pale Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Inamaanisha kwamba upendo wa Mungu haukuwa, yani haukuchagua dini fulani au haukuchagua mtu fulani, ni kwa watu wote, na maana Mungu anatupenda sisi sote. Kwa hiyo hicho ni kifungu ambacho napenda sana kukitumia kwa sababu kinazungumzia upendo wa Mungu kwa ulimwengu, sio kwa watoto au sijui kwa kwenye dini fulani.
Tunakushukuru sana mtumishi. Wakati unaendelea kuongea hivi hujajitambulisha, natamani sana ujitambulishe ili tuweze kukujua wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Margaret Jonas.
Asante sana Margaret Jonas, Mungu akubariki na kikundi chako, mbarikiwe watumishi. Wakati tunaendelea kuzunguka kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, tunamuona Bwana akiendelea kufanya. Tunakushukuru. Tunaweza tukaendelea na ndugu yetu mwingine Kawishe. Asante.
Yes, ndugu mpendwa mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, mimi na mwenzangu tunaungana kukupa matukio yote na taarifa zote zinazoendelea katika siku ya leo, ikiwa ni huduma ya mlango kwa mlango, yani hata pia ni shamba kwa shamba. Na hapa nipo katika barabara nzuri kabisa inayoelekea Mbeya na kuelekea Morogoro. Hapa ni mkoani Iringa. Niko na watumishi wa Mungu ambao wametoka kwenye huduma ya ushuhudiaji. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Mnaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Nafikiri mmetoka kwenye huduma ya mlango kwa mlango. Naam, hii huduma ya mlango kwa mlango kwenu imekuwa na faida gani, au mmepata kondoo au hamjapata?
Tunashukuru Mungu kwa leo, kwa kweli tumeanza vizuri sana. Mtu wa kwanza kabisa amempokea Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Ninaona pia mmetoka shambani kwa sababu wengine wamelima. Yes, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Yes, umelima
Tulikuwa tunaweka mbolea.
na ameokoka.
Ndiyo.
Je, mmepata changamoto gani wakati mnafanya hii huduma hii ya mlango kwa mlango? Labda nifahamu kutoka kwako. Ameniambia nimfahamishe, umepata changamoto gani?
Labda changamoto ambayo tunaipata, wengine wanaweza wakatuona wanakimbia, wanakimbilia ndani, hatoki tena. Kwa hiyo ni hiyo changamoto.
Na wewe madam?
Changamoto nyingine ni kwamba unakuta unamshuhudia mtu naye anataka kushuhudia pia.
Aise? Kwa hiyo inakuwa ni majibizano.
Kushuhudiana.
Asante sana, ninatambua sana kazi yenu na Mungu awabariki sana.
Amina sana.
Na niwatakie tena huduma njema huko mnakoelekea. Nafikiri mnaendelea bado na huduma.
Amina, amina.
Yes, Mungu awabariki sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Barikiwe pia.
Ni wakati mwingine tena, ndugu mpendwa mtazamaji wa UPSF TV. Mimi na mwenzangu tunazidi kukupa taarifa zote na matukio yote yanaendelea katika 2024 Transformative Outreach Mission. Hapa niko na watumishi wa Mungu ambao wametoka katika huduma ya ushuhudiaji. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Huduma inakwendaje?
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema.
Je, mmechoka au bado mnatamani kuendelea?
Bado tuna nguvu kubwa.
Bado moto unawaka, moto.
Moto unawaka ndani.
Ya moto unawaka.
Yes, Bwana asifiwe tena.
Amina.
Amen.
Na huduma inasemaje kwa huko mlikotoka na mmetoka mashambani?
Tumetoka mashambani, tumelima sana, lakini Mungu ni mwema pia, watu wanaelewa neno la Bwana. Roho Mtakatifu anatembea pamoja na sisi, kwa hiyo kazi inakuwa rahisi kidogo.
Bila shaka wewe ni kiongozi.
Mimi ni kiongozi wa
Na nikuona uko na Wijom hapa. Habari yako Wijom?
Salama.
Huduma inasemaje?
Huduma inaendelea vizuri sana.
Na umepata kondoo?
Naam.
Watumishi wa Mungu, nina swali kwenu kwa habari ya huduma ambayo mnaendelea nayo. Je, kuna changamoto yote ambayo mmekutana nayo wakati mnafanya huduma hii ya kushuhudiaji?
Changamoto zipo, hatuwezi kukwepa changamoto, changamoto zipo. Inategemea na mtu, saa nyingine sisi ni binadamu, mudi ya mtu utakayomkuta nayo, lakini pia tunaenda na hilo swala, lakini kuna kazi mbalimbali, kwa mfano kulima, kuna nyanya zimechanganyika na majani, unaweza ukaanza kulima pale unajikuta mtaalamu, lakini unapitia nyanya za watu. Hizo ndo changamoto ndogo ndogo.
Nifahamu pia kwa brother hapa kama kuna changamoto aliyokutana nayo binafsi.
Ya changamoto ziko, tumekutana na wazee. Wazee unajua ni wagumu kuelewa kwa sababu wameshika vitu ambavyo walikuwa navyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kumshuhudia akaokoka hapo hapo ni ngumu sana. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ametuwezesha, tumeongea nao, tumewashuhudia na wameweza kuokoka. Kweli tunamshukuru Mungu sana.
Yes, nirudi kwa Bwana Wijom hapa. Je, kuna kitu gani leo kimekufurahisha sana katika hii huduma ambayo unaifanya siku ya leo?
Mimi kitu ambacho kimenifurahisha leo ni mara baada ya kumwona kijana ambaye ana umri kama wangu amemkiri na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ndio. Hiyo ndio furaha yako.
Naam, hiyo imenifurahisha sana.
Hongera sana.
Nashukuru.
Na nirudi hapa kwa group member mwingine nifahamu ni kitu gani ambacho amejifunza kutokana na hii huduma ya mlango kwa mlango. Inawezekana amejifunza kutoka katika member wa group hapa au amejifunza kwa wale ambao wanawashuhudia. Ni jambo gani ambalo umejifunza?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa kabisa nilichojifunza kutoka katika hii door to door ni kwamba inahitaji moyo kufanya hii kazi. Ukija kwa kichwa kichwa, kwa kweli kazi ya Mungu ni ngumu. Kwa hiyo inahitajika moyo sana na uwe una nguvu ya ushawishi mkubwa kumwelesha mtu juu ya ile swala tunalofanya.
Yes, pendwa mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba nitakupa taarifa zote pamoja na mtangazaji mwenzangu aliyeko pande mwingine kabisa. Hapa nipo na watumishi wa Mungu wamechoka kweli na huduma. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amina.
Mnaendeleaje?
Tuko vizuri sana.
Mnaonekana kama mmechoka kweli
Kwa kweli hatujachoka kiasi.
au mnavuta kasi ya huduma tena?
Tunajipanga kwa ajili ya kukutana na watu wengine tena.
Mmeshavuna wangapi kwanza mpaka sasa hivi?
Bado tumepanda mbegu tu. Kote tulikopita.
Mmepanda mbegu tu, Hamjavuna bado.
Mbegu tu.
Hatujavuna bado.
Lakini mnaonaje, kuna dalili za kuvuna au bado mnapanda tu mbegu?
Tuna dalili za kuvuna.
Kwa hiyo tuache muendelee kupanda au kuvuna?
Tunaona tuna vyote vyote tunafanya.
Tutapata vyote, tutapanda, tutavuna. Kazi yote ni ya Bwana.
Wewe mwenyewe mnafikiri kwamba changamoto ni nini mpaka sasa hivi hamjapata hata mmoja au hamjashuhudia mtu yoyote kuanzia mmeanza huduma, kuanzia mmeanza hii kazi?
Changamoto ya kwanza tumekutana na watu wakiwa kazini, mmoja alikuwa kazini ametusikiliza, lakini bado akili yake ilikuwa inawaza kazi, japo tulimsaidia. Lakini huyu wa pili tuliokutana naye, yeye ni kwa ndio mbegu inapandwa sasa, hatuwezi tukasema chochote. Kwa hakuna changamoto kwa kweli, ni kazi ya Bwana, vyote
Na wewe unaonaje?
Ni udini tu umetawala huko.
Dini. Dini gani?
Waislamu. Wengine wanasema dini yao ni Wakatoliki, hawataki kuachia dini.
Je, mmelima? Mmelima?
Tumelima.
Na mtu akakataa kuokoka kabisa.
Tumelima.
Kwa hiyo mmelima na mtu akakataa kuokoka.
Tumelima kabisa sio.
Mwingine anakupanga tu anasema tutakuja baadaye, ngoja nimalizie kazi zangu kwanza afu tutaongea baadaye.
Kwa hiyo mmewashuhudia, lakini baadaye mmewakaribisha pia kwenye mkutano. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Na niwatie tu nguvu kwamba Mungu yupo pamoja nanyi. Amina, amina. Yes, mpendwa mtazamaji, ni kwamba tunaendelea kukupa matukio na taarifa zote zinazoendelea katika hii huduma hii ya mlango kwa mlango. Hapa nikiwa nimetoka na kuongea na watumishi wa Mungu ambao wamefanya kazi yao, lakini bado matunda bado hayajaonekana kutokana na changamoto mbalimbali kama ulivyosikia. Endelea tu kuambia uungane na sisi, mwanaripota mwenzangu naye anakuja kukupa kile ambacho kinaendelea upande wa pili. Asante sana na Mungu akubariki. Endelea kutufuatilia.